Hapana, mimi siwezi kuachana naye kwa sababu kweli nimempenda. Tusiseme ndani ya nyumba, nyumba ni siri, malumbano tusiseme kwamba hayapo, yapo, lakini unakuta yanatokea, alafu tunasameheana sisi kwa sisi bila kwenda hata kwa mjumbe wala kwa nani, kwa sababu kaka yetu ndio mjumbe.
Watu wanasema ujue utakuja kumwacha mzee wa watu, ujue binti wewe.
Hapana, siwezi kumwacha.
Kwa nini?
Nimempenda mwenyewe tangu mwezi wa pili tuonane mpaka leo hii, siwezi. Bado niko naye.
Unatuahidi kweli huwezi kumwacha, isije kuwa ulivyoonyeshwa hela 300,000 ndo basi tena hivyo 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 ikiisha tena eh.
Simwachi kabisa mpaka watu wanatugombanisha barabarani huko. Kutuita shemeji, kuniita shemeji, shemeji. Sasa mimi ninavyoitwa hivi, yeye hapendi kabisa. Yaani hafai kugombana na watu njiani kabisa. Yeye anataka niite yeye tuwe mwenyewe, mke wangu tuende, mke wangu turudi, mke wangu tupike, mke wangu tufue. Yeye ndo anavyotaka yeye. Sasa mimi masharti anayonipa mume wangu nayatimiza kabisa, nayatekeleza vizuri. Sileti jeuri wala sileti ubishi.
Unazuia hadi watu barabarani wasimuite mkeo?
Wanataka kuniibia sasa, wengine wananiambia tutamchukua huyo. Huyo tutamchukua huyo, mbona mzuri sana huyo. Wewe unamchukua mtoto mdogo kama hivi, si wa Dar es Salaam tuko hapa hatuna wanawake. Ndio maana nikasema bwana, wakikuita bwana usiwaitike. Wewe wakaushie ili twende zetu, ili tuonyeshe kwamba tumependana.
Nilichogundua kila mmoja wazazi wake wamempitisha mwenzie. Wewe wazazi wako wamempitisha huyo, lakini pia na huyo wazazi wake wamekupitisha. Wewe vipi, ulishaikuwa na watoto huko nyuma? Maana miaka 42 mingi kidogo.
Hapana, mi bwana huko nilikokuwa Morogoro huko nilikuwa bado sijapata mwanamke, kwa sababu huko bwana kuna uchawi. Walinifunga kabisa, nilikuwa sijui apata hela unalima unapata 300,000 500,000, lakini yote inaishia kwenye pombe. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mlevi wa pombe. Alafu na kikosi changu cha bendi ya muziki. Kwa hiyo tukitembea siku tatu siku nne huko, si tunalewa pombe huko. Nikisha kunywa pombe ujue 200,000 yote inakuishia huko huko na wenzangu. Hivi ninavyosema wamenipigia simu jana Jumamosi ndio wanakwenda kupiga muziki. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye maombi baada ya kuomba kweli Mungu akanisikiliza, na nilivyompata huyu pombe nimeacha. Ndio hapo nilikuwa naona kidogo mambo ya pesa yanakuja mazuri.
Kwa hiyo ulijuaje kuwa umerogwa wewe? Isije tu mwenyewe ulijiamulia tu.
Mimi kule kijijini nilijua kwa sababu niliteseka sana, maana mimi ni mzaliwa wa kule, nimekulia kule, shule nimesomea kule. Na huyu mbunge wa kwanza huyu Guido Nikasi Mainda ni babake mlisi. Kwa hiyo mimi nimemlea bibi na mjomba maskini. Kwa hiyo mimi kule nilikuwa ninaumwa na kwenda kwa waganga. Hata kama wanasema waganga wanadanganya, wamekula sana hela zangu, wamekula kuku, wamekula mbuzi. Yani ni wengi tu. Na hela nyingi zimekwisha. Hapa nilipo mimi nimetembea kwa waganga si chini ya 100 wanafika. Si unaona bwana?
Chale.
Chale hizi. Hizi chale hizi.
Chale.
Unaona mjomba? Za waganga wa nyumbani. Kwa hiyo ndio walikuwa wananikamatia hivyo. Kwamba bwana wewe umerogwa na katika kulogwa kwako iko hivi iko hivi iko hivi. Kweli walikuwa wananitibia napona, lakini tumbo kweli nimehangaika kwa waganga karibuni 20. Tumbo sikupona, nimeumwa miaka 5 mpaka nilikuwa nachukua kanga na kunja kama kamba nafunga ndani, halafu nalala wima, nachukua jiwe kubwa naweka juu ili tumbo liache. Likiacha kama limeacha kidogo, nikiinua jiwe lile nikikaa kidogo, tumbo limerudi tena. Kweli nilivyosikia, nilikuwa na kiredio changu, nasikia kwamba kuna Nazeni Shaini kwa Mwamposa. Nilikuwa nasema mbona umo kwa Mwamposa anamosema babangu ndimo alimokuwa anasindika nyama afu ananiletea niko mdogo na kula.
Tanganyika Packers.
Tanganyika Packers. Ndio nikatoka kule nikaja hapo kwa mama. Mama naye alikuwa anaumwa, kongamano la mwaka juzi la mwezi wa 10. Ndio tumelalilia hapa. Kwa kweli toka nilivyokuja hapa nikaandika na maombi matatu. Kwa kweli tumbo siku ile ile Mambo mazuri.
mambo mazuri. Ulivyotaja kuhusiana na waganga, kuna watu nimekwambia nyewe huku ni maarufu mno. Wakasema bwana yule mzee itakuwa kamwendea kwa mganga yule binti.
Hapana.
Yule mzee kachukua chombo vile.
Hapana, sikwenda kwa mganga, ila nilivyokuja kwa Mwamposa niliandika maombi matatu.
Ehe, la kwanza.
La kwanza niliandika nipate uchumi wa kila aina, ndio uchumi huo nilipata. La pili niliandika nifutiwe kesi kijijini, kwa sababu nilivyokuwa huku waliniambia nimetembea na mtoto wa dada yangu, walinisingizia bure. Kweli nilivyokuwa huku walikuwa wanasema bwana, tunakusubiri iko hivi na hivi na hivi na hivi ili ukamatwe ukafungwe. Kweli baada ya kukaa nimeletewa ripoti, bwana, hakuna kesi, rudi. Ya tatu nipate uchumi wa kila aina, nimpate mwanamke lakini wa kijijini, sio wa Dar es Salaam hapa.
We.
Na ndio nimempata huyu wa Tanga kijijini.
E bwana, kumbe maombi yanajipa ujue, kumbe umeomba na kweli chombo kimekuja.
Nimeomba na chombo kimekuja, sio bure, kimekuja kwa ajili ya maombi ya Mwamposa.
Kwamba uliandika kabisa kwamba nataka chombo kutoka kijijini kisiwe cha daa, kiwe chenyewe.
Nikasema nikimpata mwanamke wa kijijini nitakwenda naye, kuna siku nitakwenda naye nyumbani Morogoro ili tunalima na nini, lakini hapa Dar es Salaam hawezi akakubali aende Morogoro vijijini, kwa sababu sisi tulipo sio Morogoro hapa. Kutoka hapa mpaka huko nyumbani nauli 15,000 tena mtu mmoja. Ni mbali.
Mimi nataka uniambie, maana umri wako kidogo mkubwa, mimi nataka kujua changamoto ya kuishi na binti mdogo mbichi hivi ipoje kwa?
Mi nitaishi naye kwa sababu mi nimempenda binti mdogo, ili niishi naye kwa hali na mali kadiri itakavyokuwa. Mimi nitaishi naye, nitamlea anavyotaka yeye, tutakwenda mpaka tunakofikia. Na ndio maana mimi toka zamani nilikuwa nasemaga mimi nikitaka mwanamke nataka binti mdogo. Kumbe na yeye aliandika hapo kwamba mimi kukaaga na wanaume wananiacha nimechoka, kwa hiyo nataka mwanaume sahihi anayetaka kunilea.
Wewe usiniambie na wewe kumbe uliandika maombi ujue.
Ndiyo niliandika.
Wewe uliandika maombi mangapi na maombi yako yanasemaje yote?
Mimi naandika tu nini, maombi mawili tu. Yesu aniponesha matatizo yangu yote yanonisumbua, magonjwa yote yanoniandama. Yesu aniponye, anitakase, anitie nguvu, ayatoe. Shuhuda pili nikaandika nipate mwanaume sahihi ambaye mwelekevu kabisa, chochote nitakachoongea anisikilize. Sio mnywaji pombe wala sio mvuta sigara wala sio mvuta bangi. Nataka tu, sitaki vijana wala sitaki masharobaro, nataka yaani mwanaume wa saizi ya kati, awe baba tu ila asiwe mkorofi. Chochote nitakachoongea nisikilize. Kweli Yesu akatimiza maombi, nikapata mwanaume. Nilipompata mwanaume hapo, nilivyoongea naye vile alivyoongea na mimi, na mimi nilivyompa malalamiko yangu kuhusu ugonjwa huu, baba watu alilia sana kama mtoto mdogo, akaniambia yote niachie mimi. Yote hayo mimi nitatimiza, nitatekeleza mpaka utapona mwenyewe. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo kwa ufupi zaidi, kila mmoja amemuomba mwenzake kutoka kwa Yesu.
Kila mmoja amemuomba mwenzake kutoka kwa Yesu.
Wewe umeomba kwamba unataka binti mbichi kutokea kijijini, kaja.
Nimeomba kwa Yesu kaja.
Na wewe umeomba kwamba nataka mzee fulani wa makamo atulie, asiwe mlevi, asiwe nini, mpole, hey, kaja.
Ndiyo baba.
Ah bwana nyinyi.
Kweli.
Si hatuwaoni mkiachana leo wala kesho, hatuwaoni kabisa ujue.
Kwa Mungu siachani naye huyo. Siachani naye mpaka kufa kwangu huyo. Hata nitakapozikwa, nitakapotumbukizwa kwenye shimo natumbukia naye. Kweli nimempenda kwa moyoni sana. Yaani hata nitakapokaa. Yaani nitakapokaa, yani naona sura yake tu, hata nitakapolala nafikiri nimelala naye. Hata akienda kazini kama hivi nikimpigia simu, yaani nataka tu nisikie sauti yake, moyo wangu utulie.
Hujanijibu changamoto ya kuishi na binti mbichi hivi. Lazima ukutane na changamoto tu. We niambie changamoto gani unayokutana nayo? Maana huyu binti ni mbichi afu mkali.
Changamoto ninayokutana nayo ndio kama hivyo, kama humu ninamotembea njiani, nakutana na vijana wenzangu wananiuliza, mwenzetu umepata binti mbichi kama hivyo, huyo huwezi kuishi naye, huyo tutamchukua huyo. Nimewaambia mwenzenu huyu binti nimempata kwa Yesu, nimempata kwenye maombi kwa Mwamposa. Kwa hiyo huyu yuko kwa Yesu, hamwezi kumchukua. Ni changamoto nyingi kweli unavyosema nakutana nazo. Wengine unakuta Wanamuita dada, njoo njoo chukua 10,000 hapa. Yeye anawaambia 10,000 ya nini? Mimi hela nimetumia na bado natumia na bado nyingi nitazitumia. Kweli changamoto nyingi nakutana nazo na mpaka nimewaambia vijana wenzangu, jamani, vijana wenzangu, sasa hivi mkitaka kuoa mtafute watoto wadogo sasa, msitafute wakubwa. Alafu muwai muoe kama nilivyowahi mimi, tusichelewe sasa tuje kuingia miaka 60 inakuwa kosa. Ndio.
Wewe mkeo unampenda ujue, hadi mabiti yote unawapiga watu, hadi ushauri sasa hivi unatoa. Ndoa inajipa hii.
Nimempenda sana mke wangu, ndoa inajipa tena, nimempenda hata mahaba anayonipa, kwa sababu mimi toka nilivyokuwa kijijini nilikuwa sijui maana ya mwanamke nini, wala nilikuwa sina mwanamke, lakini nimempata huyu, hata mahaba anayonipa nimeyakubali, mpaka mahaba ya wazungu.
Ngoja kwanza, mpaka nini?
Mpaka mahaba ya wazungu yote.
Bwana, mahaba ya wazungu yapoje?
Mahaba mengi ananipa sana, ndio maana simuachi.
Mahaba ya wazungu, wewe umejuaje kuwa haya wazungu, haya wazungu haya?
Mimi sinawaangaliaga kwenye picha wanavyofanya ile picha zao, wakiwa wanafanya hivi wanafanya hivi, kumbe yote anayajua binti. Kwa hiyo mimi nilijua mwanafunzi, kumbe sio mwanafunzi, mwalimu.
Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo mimi huyu ndio mke wangu, simuachi mpaka kufa kwangu.
Mtu mwenye mahaba ya kizungu.
Ndio huyu hapa.
Ila naye mwenyewe ujue kakusifia, ujue kasema tangu azaliwe hajawahi kukutana na mahaba kama anayoyapata kutoka kwako.
Ndiyo kweli, adanganyi. Nimejinoa vile vile. Maana nilikuwa nasema mtoto mdogo, lakini hivyo kuja kuangalia kumbe mkubwa bwana. Anayaweza bwana.
Huyu mwanamke huyu kwa jinsi alivyo mbichi hivi, na wewe kidogo umri wako upo hivyo, ngoja kidogo naye atuambie changamoto anazokutana nazo kwa kuwa na wewe. Maana ujue mbichi huyu.
Bado mbichi huyu.
Haya tuambie.
Nini tena?
Wewe vipi huyu una changamoto, maana ujue kidogo umri wake umo umo kidogo 42 afu 25.
Changamoto ninazokutana nazo.
Changamoto vipi sasa?
Changamoto unazokutana nazo ni hizo anazoeleza mwenyewe, sijawahi kuziona kwake yeye. Yaani baba anayonipa huyu tangu kuzaliwa kwangu au tangu kulelewa kwangu sijawahi kuyapata kama anavyonipa ya kunibembeleza kama mtoto mdogo. Mahaba ya zungu naye mwenyewe pia anayajua.
Wewe bwana wewe.
Ndio. Sema tu hapa naogopa kusema kwa sababu ya watu waliosimama hapa, ila mimi bora nipasue jipu tu niseme. Mahaba ya zungu anayonipa ni yale ya kutekenyana, kunyonyana midomo, ulimi. Kwa kweli napenda sana baba nipa, sijawahi kuyaona tangu kuzaliwa kwako.
Wapenda nao ujue hawa. Watu wako serious. Kama ambavyo unavyowaona mahaba yanazidi kutaradadi.
Sisi hayo mambo yametokea sana hayo. Sisi hayo mambo wanayosema yametokea, mpaka yametokea mengine. Huyu anachukua chipsi mayai kwa mdomo na mimi nampokea kwa mdomo, na yote yametokea baharini huko.
Kwa kweli nampenda mpenzi wangu sana, yaani yuko moyoni, hata nikikaa yaani naona sura yake. Nampenda sana mpenzi wangu, sitomwacha mpaka kufa kwangu, na ile busu nalompiga yaani nampiga mpaka atakapokufa, anikumbuke sana. Mimi ndo mtoto wa Tanga, naitwa Zaina Kenneth Gumbo. Mimi mzaliwa Tanga vijijini, sehemu za Korogwe, Mashewa, Magoma. Kwa kweli nampenda mpenzi wangu sana, sitomwacha mpaka kufa kwangu. Napenda sana mpenzi wangu.
Wewe bwana wewe bwana wewe bwana wewe bwana wewe. Mzee, vitu kama hivi ujue utatoa 300,000 zingine ujue.
Kweli kama anavyosema, mimi mwenyewe nimempenda sana mke wangu. Toka nilivyomchukua sijamnyanyasa, na mpaka tunakoendelea mimi sitomuacha. Bado ninampenda na nitaendelea kumpenda, mapenzi ya mahaba kama tunavyopendana.
Bwana, nyie mnaishi pamoja?
Naishi pamoja ndiye.
Sisi tunaishi pamoja. Tunaishi pamoja sisi.
Mna muda gani mnakaa pamoja?
Kutoka mwezi wa pili mwaka wa jana mpaka mwezi huu.
Na mipango ipoje sasa ya kupata watoto? Maana nao umri unazidi kusogea, shehe wangu ujue.
Umri unazidi kusogea. Sasa nilichokosea toka nilivyoandika maombi sijaja kutoa ushuhuda. Ndio nataka akirudi Morogoro nje nitoe ushuhuda ili tupate watoto. Ila tushapanga kwamba tunataka watoto wawili mapacha.
Sasa wewe mwenyewe si ndio ujitahidi tahidi kidogo kufanya kazi ya maana mapacha waje?
Ndio najitahidi, lakini najua kuna namna zipo kidogo, si unajua tena. Lazima kuna namna zipo kidogo. Mifungo mifungo haiwezi kukosa kidogo, lazima uje utoe ushuhuda ndio mambo yasafishike yawe mazuri.
Na wewe vipi, utamani kupata mtoto wewe?
Natamani sana, napenda sana watoto, ila najipanga kwanza.
Na wewe unataka mapacha au vipi?
Hata hao mapacha vipi? Hao mapacha pia ni watoto, tutawalea vizuri mpaka watakuwa vizuri.
Hivi kwani mtaani hivi ukiachana pale mnapoishi pale wanawachukuliaje?
Tukiachana pale tunapoishi,
Ukiachana na hivi mnavyopita pita barabarani, vipi pale mnapoishi pale wanawachukuliaje?
Pale wanatuchukulia kama mimi na huyu mke na mume. Wanajua kabisa ndugu wapangaji wa pale, watu wa pale wanajua kabisa kwamba sisi tuko mke na mume. Wanajua wote watu wa pale mpaka watu wa vijijini huko wote wanajua kwamba mimi na huyu mke na mume, kwa sababu tayari tushaingia YouTube, weshatuona.
Wewe bwana wewe, kumbe wewe bwana.
Tushaingia YouTube mara tatu nzima. Ndio nashangaa wa jamaa wanaosema kwa nini hawajatuona, mbona tushaingia YouTube tayari na YouTube yetu ishaonyeshwa. Kwa si wapenda nao tupo, mimi na simuachi huyu mpaka kufa kwangu.
Ah, washangae pale mnavoishi pale au ndo vile washawazoea yani?
Pale kwanza wameshangaa sana, wamesema mwenzetu, mbona umepata kitoto kidogo kama hiki? Kama kuna jamaa mmoja huyo ana duka anaitwa Kisonga, kasema ka China, yani umepata kimwali namna hiyo, umekichukua shuleni nini? Nimesema hapana bwana, huyu ana watoto. Kasema sasa nikupe huyu, wewe unipe huyo bwana. Kasema hata mimi wa kwangu huyu huyu, kila mtu awe na wa kwake.
Kisonga huyo.
Ana duka pale ndio anayetupa misukari, mchele, kila kitu.
Sema watu wanakuonea wivu ujue.
Alo ananionea wivu sana kwa huyu mwanamke niliyompata. Bado mtoto mdogo sana kwa kweli, hata mahaba anayonipa mimi naogopa kumwacha, bora anipege mimi mpaka kufa kwangu. Toka kuzaliwa sijayaona.
Wewe bwana wewe.
Kabisa kabisa bwana.
Ah, basi mna neno lipi la mwisho kama wapenda nao tuwasikie, kama kuna chochote mlichotaka kukizungumza mkasema tutazungumza kwenye maiki ile pale.
Neno la mwisho, sisi hapa tuna mimi na mke wangu, kwa kuwa nimempenda mke wangu na yeye amenipenda na nimempata kwa Yesu na yeye amenipata kwa Yesu. Sisi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu hatuzidishie baraka njema, hatuzidishie nguvu na kutupa upeo wa kupata watoto mapacha wawili. Mimi na huyu mke wangu.
Na wewe neno lako la mwisho?
Mimi neno langu la mwisho anavyosema, kwa hiyo namshukuru Mungu kumpata mwanaume huyu mwelevu kabisa, msikilivu kabisa, yani chochote ninachoongea ananisikiliza.